Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 na alama 3, huku kwa upande mwingine Simba wakicheza kabumbu safi, wanakuambia lile ndilo pira la kocha Juma Mgunda. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi, kama umeupenda ushindi wa Simba siku ya leo, hebu gonga like, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Je, Simba wampe mkataba Mgunda ama walete kocha mwingine? Si kwa hili pira ambalo kocha huyu analitandaza pale Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine magoli ya Simba siku ya leo yalipatikana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Abdalla Shaibu Ninja akijifunga mara baada ya Clatous Chota Chama kupiga krosi safi, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba likapachikwa na Moses Phiri dakika ya 44 mara baada ya Jonas Gerard Mkude kumpa pasi na yeye kupiga shuti nje ya boksi. Ni mchezaji ambaye anapiga miguu yote na akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la 4 katika magoli ya ligi kuu ya NBC. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kupatikana katika kipindi cha pili dakika 85 kupitia kwa Habibu Kyombo akipokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Basi kwa upande mwingine Kiombo akaweza kupiga diving header, yani akaweza kujipiga mchomo na kuifanya klabu ya soka Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kwa upande mwingine mara baada ya mchezo huo kumalizika, kwa sasa Simba ndio wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 11 na kuruhusu magoli mawili. Tunakupa uchukue hii ni kwamba klabu ya soka Simba imecheza michezo mitano, imeruhusu magoli katika mchezo mmoja tu na dhidi ya KMC. Sasa Simba wana alama 13 zinazowafanya kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya pili ni Namungo wakiwa wamecheza michezo mitano, wana alama 11, lakini Young Africa ama Yanga wao nafasi ya tatu katika michezo minne. Yanga wana pointi 10 kwa sababu wameshinda mitatu na kudraw mchezo mmoja. Na ikumbuko Yanga kesho watakuwa dimbani kumenyana na Ruvu Shooting wenye upenda kujiita Barcelona Bongo, wazee wa kupapasa. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3 na alama 3 mbele ya Dodoma Jiji, kupitia wachambuzi wa soka nchini Tanzania wameweza kuichambua Simba hii ya Mgunda. Ni Simba ambayo wanakuambia ni hatari sana. Mchambuzi wa kwanza anasema hivi: mechi imekuwa ngumu kwa Dodoma kwa sababu Simba hawafanyi mambo mengi kuwafikia, wanaivusha mipira kwa haraka, wana presi, wametumia 4-1-3-2 na mfumo mwingine 4-4-2 wanapozuia. Dodoma wanakosa mchaguo kwa sababu hawapei muda wa kufikiria maamuzi wakati wa transaction. Asante Mzamiru. Lakini mchambuzi mwingine naye pia George Ambangile naye kwa upande wake anasema hivi: full time Simba 3 Dodoma 0. Mnaendelea kuhesabu, lakini panga la kocha Juma Mgunda ni lile lile analolitumia kila siku, na anachokifanya ni kuliongezea tu makali ili kazi yake ifanyike vizuri. Itushe kusema Simba kwa sasa ipo kwenye fomu ya hali ya juu. Simba walifanikiwa kumaliza mechi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na kujibu maswali magumu ya Dodoma katika kipindi cha pili. Mara nyingi nimekuwa nikilisema hili, kama kuna sehemu ambayo Mgunda anapaswa kupongezwa ni kuzibadilisha akili za wachezaji wake. Wanakaba kama timu, wana press kama timu na hawafanyi mambo mengi yasiyokuwa na ulazima kwenye zone yao. Hakuna square pass nyingi, wanafanya build za haraka na kila mchezaji anafanya mikimbio na kuacha kuomba mpira akiwa akasimama. Hakuna jingine ambalo Dodoma Jiji wangeweza kulifanya katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Katika nyakati ambazo wanakuwa na mpira, Simba walitumia takriban miundo miwili tofauti, yani 4-1-3-2 au 4-4-2. Dodoma walipofanikiwa kuwavuka wachezaji wawili wa Simba wanao wapresi walinzi wao wawili haraka, viungo walifunga eneo la katikati mid block. Kipi kilifuata? Dodoma wakakosa option, Simba wakanufaika kwa kuokota mipira mingi na kuanza transaction za haraka kama kawaida yao.
Akamalizia na kusema hivi, Kibu Denis hakuwa na mchezo mzuri, Rais tu Mzamiru Yasin ndiye nyota wa mchezo leo. Kikosi Nkosi alikuwa na mechi nzuri mno na Jonas Mkude ana bahati kumaliza mechi bila kadi ya pili ya njano, yani nyekundu. Kennedy Juma anaendelea kumuuliza maswali magumu Mohamed Ouattara Chama kama juzi kama jana. Huo ni uchambuzi wa siku ya leo mara baada ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Dodoma Jiji. Basi kama ni mdau unao pia unacho cha kuchangia hapa neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado huja like video hii like, na kama bado huja subscribe, hebu subscribe channel hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.